Tunaelekea Septemba 20 kwenye uzinduzi rasmi wa Twisted Series. Kwanza ni series ya namna gani kwa upande wako na mashabiki wategemee kukutana na kitu gani?
Actually ni kweli kabisa nina furaha sana kwa sababu ni kazi ambayo ni kubwa, nilikuwa natamani itoke ili mashabiki zangu waone, wengine wana hamu toka mwaka jana hawajaniona kwenye TV, wameniona kidogo kwenye Ezra. Lakini this time I'm so excited kwa sababu wanapata kuona kitu kizuri sana ambacho nimewaandalia. So it's a nice work, wategemee kitu kikubwa sana kwa sababu Twisted ni kazi ambayo iko tofauti, iko so unique. Siwezi nikaifananisha na kazi yoyote ambayo nimeifanya kwenye tasnia hii. It's so so different. So wawe tayari kuona mabadiliko au niseme mapinduzi. Yeah.
Mapinduzi ni makubwa.
Yeah.
Imechukua muda gani nyie kuwa location mpaka kukamilika kwa series hii?
Kuanzia kwenye maandalizi yali take maybe 1 or 2 weeks kwa sababu kulikuwa kuna kusoma script, kupeana script, kuandaa sijui nguo, kupimana, table reading, kusoma pale, kuelekezana wewe hivi, wewe hivi, kuzoeana, kubond and so on. Lakini kwenye shooting tulitumia 2 weeks, yeah. 2 weeks kwenye shooting, then I think 2 weeks again kwenye maandalizi. Yeah, so it's
Ugumu uko wapi kufanya kazi na watu ambao ni wageni kwenye tasnia ya uigizaji, hasa mtu kama Jacinta, Melody, lakini Miss Na na wengine?
kusema ukweli hakukuwa na ugumu sana, wala sidhani kama kulikuwa kuna ugumu kwa sababu watu wote ni watu ambao walikuwa tayari kujifunza, sio watu ambao wanajiweka kama wanajua, so they were ready to learn muda wote. Lakini pia ule muda ambao tulikuwa nao wa kujiandaa, zile wiki 2 ambazo zilikuwa ni za kujiandaa, zilitufanya tuwe tuna bond kubwa sana. Ndio maana utaona Twisted wanaonekana marafiki and utaona kama ni marafiki kweli. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna muda wa kubond pamoja, so ikifika kwenye acting tunaona kama ni tupo tu sisi tena wale wale marafiki. Yeah.
Kuna story kwenye Twisted inakuhusu moja kwa moja maisha yako ambayo umeyaishi huku, achilia mbali uigizaji.
Maybe tabia ya yule malaika, I'm kind of niko hivyo, lakini vitu vingine sio sana. Tuseme huyu mwanasheria wa mambo ya ofisini, vitu kama hivyo sio sana, lakini ile maybe tabia ya malaika kwamba yeye ni mpole mpole kidogo. Yeah, kind of, yeah.
Tabia gani ambazo huvutiwi nazo au uko unavutiwa nazo wakati mnatengeneza hii series kutoka kwa cast wenzako?
Okay, sijui niseme nini. Tabia ambayo ilikuwa hainivutii, ni nini?
Kuchelewa kufika location.
No, mostly tulikuwa tunakaa kambini, kwa hiyo swala la kuchelewa lilikuwa halipo. Kwa tabia sidhani kama kulikuwa kuna tabia mtu ambaye ilikuwa inanikwaza, kwa sababu mimi mara nyingi huwaga naishi na mtu yoyote according to alivyo. Sinaga tabia ya kuhukumu. So kama mtu yuko hivi nitaenda naye tu hivyo hivyo, lakini siwezi kumhukumu mtu kwamba hiki kitu chake anafanya hiki, anafanya yeye, yeye anafanya mimi sifanyi. I don't care, like yeye anafanya na mimi sipendi sana kuhukumu wanadamu. Kwa hiyo alivyo nampokea hivyo hivyo, naishi naye hivyo hivyo hivyo. We go.
Okay. Sawa. Mashabiki wanapaswa kufahamu nini? Hii ni series ya kitofauti, series ambayo itagusa vijana, na mimi pia hata wazee wetu watakuwa wako sawa kabisa kwenye kuangalia, kwa sababu hamjaigiza pia vitu fulani fulani hivi deep sana.
Kwa kweli nadhani watu wengi sana, Watanzania wengi sana, kuna vitu waga tunakosa kwenye kazi. Na mimi by my small small experience, sina experience sana, lakini tofauti na zile kazi zingine ambazo nimefanya, kuna utofauti mkubwa sana kwenye hii kazi. Hata kama ni producer mpya, director anafanya kazi kubwa kwa mara ya kwanza mpya kwenye upande wa directing, lakini ni kitu ambacho kimefanywa kikubwa sana kuliko ambacho ni kawaida. So it is something that is so nice. Watu nina uhakika watafurahia. Yani watafurahia 100%.
Okay. Sawa, tuje kwenye maisha yako nje na uigizaji. Tunaambiwa kidogo dada yetu bana, dini kidogo imekuwa kipaumbele sana, lakini mambo haya ya entertainment kidogo kuna muda yanatusahaulisha baadhi ya vitu fulani hivi. Uko strong vipi kuendo hizi situation?
Kwa kweli naweza nikasema ni neema tu ya Mungu, wala sio kwamba nina nguvu sana au sijui nimekuwa sana, nina uwezo sana au ninasali sana, no. Naweza nikasema ni neema tu ya Mungu.
Sio rahisi, lakini ni neema ya Mungu. Challenges ni nyingi sana kwenye sanaa, so mtu kukaa kusema umesimamia dini ni ngumu, lakini by God's grace ninaweza kusimama. Yeah.
Changamoto gani kubwa hasa baada ya kuingia kwenye sanaa ukilinganisha na imani ambayo ilikuwa inakuletea shida kidogo kwa baadhi ya vitu?
Kuna vitu vingi ambazo mimi sipendi personally. Mfano labda mi huwezi ukanikuta barabarani nimevaa nguo fupi au labda sijui kukisa vitu kama hivyo. So lakini ikifika kwenye kazi natakiwa kuvaa nguo fupi, there are times natakiwa kuvaa. Au labda najua hii ni tabia ambayo mimi personally sina, lakini natakiwa kuiportray pale, natakiwa kumuonyesha ya kwamba kuna mtu huyu yuko hivi. So natakiwa kuvaa nguo fupi, natakiwa kucheza labda saa nyingine kama malaya, natakiwa kucheza kama mtu ambaye ni Muislamu, natakiwa kucheza hivi. So hizo ndo challenges zenyewe. Lakini pia watu wenyewe ambao tunaishi nao kwenye sanaa. Sanaa ina ugumu, ina mambo mengi sana ya mjini, mambo ambayo pengine hayaendani na dini. Lakini unaishi na watu ambao pengine sometimes wako tofauti na wewe, labda wengine wanakunywa pombe, wengine wanavuta sigara, wanavuta hivyo. Lakini with you unatakiwa uwe tofauti bado. Unatakiwa uendelee kushikilia imani yako, uwe tofauti na hawa watu. Na wewe tu upande wako bila kumhukumu mtu, lakini usimkosee Mungu. So challenge, ugumu upo, lakini Mungu anatusaidia.
Hapo hapo uko kwenye sanaa, vipi kuhusiana na relationship status yako sasa hivi?
Mimi nasemaga kama hujaona picha zangu nimevaa mashela, nimeolewa, I'm still single. So for now I'm single mpaka utakapoona pete nimeolewa pale. Yeah.
Hii imenishangaza sana.
Yeah. I'm single mpaka nitakapoolewa.
Hata ukiwa na mahusiano ya kimapenzi ya kawaida, hayo sio mahusiano rasmi kwa upande wako.
Of course, like mfano leo nikikwambia niko kwenye mahusiano, kesho nimeachika. Nitakuja tena kukwambia jamani nimeachwa. No. So as long as ukitambulika nyumbani utaona pete ya uchumba. So hiyo sina. Kwa hiyo mimi sina mahusiano mpaka nitakapoolewa au nitakapovalishwa pete.
Dada yetu anasubiri ndoa bana, yuko single,
Oh yeah. Niko single na ninachotaka ni ndoa, sio mtu aje kunipotezea muda. No, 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 no.
yuko straight sana, yani anataka ndoa, sio haya mambo ya ujana kuchunguzana sio nini, nachukua muda mrefu.
Yeah, sure.
Lakini mbona unashaga na sisi the story vya heartbreak na nini? Au unaona kwa mkuumiza?
I say uwaga mtu yote ambaye anafuatilia status zangu au page zangu, huwezi ukakuta chochote ambacho ni cha personal cha mapenzi. No. Ukikuta kitu ni labda nipo shooting na shoot, nimepiga picha na mtu nimepost. Lakini personally sijui vitu vya mahusiano siposti kabisa.
Na pale DM kwako hawaji kabisa.
Hata kama wanakuja wanapigwa knockout, labda mtu anaeleweka na unaweza unataka nini. Lakini kuja ni kawaida, lakini hapo sasa kwenye kuja una vigezo
Vigezo kuzingatiwa.
kikubwa sana, lazima awe ni Mkristo. Kila sehemu nasema I need a Christian man, lazima awe Mkristo. Yaani ukijiona tu kwa kweli mimi imani yangu naipenda namba moja kuliko hata mapenzi. So kwanza ni Mkristo, alafu vinafuata vile vingine. Yeah.
Wakati unakuwa mpaka hapa sasa hivi umefikia hatua ya kujielewa, au kipindi hichi ambacho unajielewa, ni celebrity gani una mcrush?
Kwa Tanzania nampenda Mona Lisa. Yeah, nampenda pia Godliver. Kwa wanaume nampenda JB. Kwenye hii nanilia yetu nampenda ISSARITO. Wako wengi, wengi.
Na ni watu ambao pia ushawahi kuwasiliana nao?
Yeah, of course, labda Nadi, Mona Lisa ndo sina ukaribu naye. Lakini wengine Godliver, yeah, ISSARITO, JB, nishakutana nao, wengine nimefanya nao kazi. Yeah.
Bana, hii namba kama sio ndoa basi usijisogeze karibu kabisa, kwa sababu anataka kuolewa na sio mahusiano ya kuchezeana chezeana, si ndio?
Mimi kwa kweli hapana. Mimi hayo mambo ya sijui tusubirie miaka mitatu minne, mimi kwa kweli hapana. Yaani kama tunasubiriana, tunasubiriana kwa mbali. Mambo yani yale ya mambo Esther, sijui mzima, mimi mzima, we mzima, mpaka utakapoona sasa mimi swala hapa mezani nimeshamchunguza Esther kwa mbali na mimi nimekuchunguza kwa mbali, tumeona tunawezana, tunajadili swala la ndoa. Ila maswala ya hi, I'm not sure yet kama nataka ndoa, ila unataka tukutane sijui apartment fulani, hoteli fulani tukalale. Hell no.
Basi naomba pia niwe mmoja kati ya watu ambao nitahudhuria au nitashuhudia, Mungu akipenda, ndoa yako na yule ambaye atafika kwenye vigezo vyako.
Utukufu kwa Bwana, karibu sana.
Spotlight.